Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Pastor Solomon Mugambi Riria na hudumu na kanisa la Good News Alpha and Omega. Katika wakati huu tuko katika janga la magonjwa hii ya corona ama C19. Ningetaka kupasa habari njema kwa wapendwa wote wa kanisa letu la Good News Alpha and Omega Family na hata wapendwa wote ambao watasikia ama kuona hii mahubiri ya siku ya leo. Ningependa sana kujulisha watu ya kwamba ni vyema kutii sheria, ni vyema kutii amri ambayo iko katika neno la Bwana, kwa maana Mungu amesema ya kwamba watu waende wajifungie katika manyumba. Ninajua ya kwamba ni wakati tu mdogo na Mungu wetu anaenda kutuonekania. Kitu ya kwanza ningependa sisi sote tujue ya kwamba tunastahili kumpatia Mungu wetu shukrani, kwa maana hili janga katika hali ya nchi yetu ya Kenya tumepata kuona watu wanapona na si vile tulikuwa tunatarajiwa ya kwamba watu wataangamia wengi. Kwa hivyo ukiwa huko nyumbani, sindi kuendelea na sisi kusikia neno la Bwana kupitia kwa mitandao, kupitia katika hali ya SMS ambazo ninatuma katika nyumba zenu, na Mungu wetu atambariki. Ningemsihi watoto wa Good News Alpha and Omega ama wana wa kanisa la Good News Alpha and Omega pamoja na wale wote ambao wameokoka katika nchi yetu ya Kenya, msisahau kumuomba Mungu, kumwabudu Mungu. Hebu roho zenu zirudi kwa Bwana wakati huu, na ninajua ya kwamba Mungu anaenda kuponya nchi yetu kwa hivi karibuni. Kumbukeni neno la Mungu linasema ya kwamba tumrudie naye ataturudia. Kwa hivyo nataka kuingia katika neno la siku ya leo. Inazungumzia juu ya ushindi ambao tuko nao, kwa maana Yesu Kristo siku ya leo ndio tunakumbuka kufa na kufufuka kwake. Kwa hivyo siku ya leo tunakumbuka kufufuka kwa mwana wa Mungu ama Yesu Kristo. Kwa hivyo hata sisi tuko na ufufuo katika wema wa Bwana. Tunaangalia katika kitabu cha Luka 9:22 inasema ya kwamba Yesu akasema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee, viongozi wa makuhani na walimu wa sheria, na itampasa auawe, lakini siku ya tatu kufufuliwa kutoka mauti. Neno la Mungu linatufunza ama linatuonyesha ya kwamba Yesu Kristo wakati alikuwa hapa duniani aliweza kukufa kwa maana ilikuwa imeandikwa ya kwamba ni lazima atapatiana katika mikono ya watu wabaya, watu watamkataa kama vile wengi wanakataa wokovu siku hizi za leo, lakini maneno ambayo yameandikwa katika neno la Mungu ni lazima haya maneno yote yatatimika. Ni lazima kila tone ambalo limeandikwa katika hili neno litatimika. Si wengi walikuwa wanajua ya kwamba kama wakati kama huu itafika, wakati wa kuwa watu wajifungie. Ni miaka mingi ambayo imepita, neno hili lilikuwa limetabiriwa katika kitabu cha Isaia, na wengi hata wakati huu, katika wakati wa Yesu Kristo, walikataa kumpenda Yesu Kristo, wakamkataa na wakamuua, lakini aliuawa kwa ajili ya ufufuo wetu, ili na sisi tuweze kupata ufufuo. Kwa hivyo ni mpendwa msikilizaji ama mpendwa mwenzangu, ningetaka kukujulisha ya kwamba ukiwa nyumbani, sindi roho yako ipatane na Yesu Kristo. Jua ya kwamba alikufa na akafufuka leo kwa ajili yako. Kwa hivyo ukiwa hapo nyumbani ni vizuri sana uweze kupata ufufuo. Ufufuo baada ya shida hizi tuko nazo, baada ya mateso Yesu Kristo alipata, baada ya kuuawa Yesu aliuawa, alipata kufufuka. Na hata sisi baada ya hii mateso, wengine watasema ya kwamba wako na njaa, wengine watasema ya kwamba wanateseka, lakini ningekusii baada ya haya mateso kuko na ufufuo. Kwa hivyo kuko na ufufuo inakuja hapo baadaye, na Mungu wetu atakubariki. Kuko katika tuangalie katika kitabu cha Luka 24 mstari wa kutoka 7 kufika hapo 11. Inasema hivi: ilikuwa lazima mwana wa Adamu auawe, atiwe mikononi mwa watu wenye dhambi Na waovu, ili asulubiwe na siku ya tatu afufuke. Ndipo wakayakumbuka maneno ya Yesu. Waliporudi huko kaburini, wakawaelezea wale wanafunzi 11 pamoja na wengine wote mambo haya yote. Basi Maria Magdalene, Yohana na mamake Yakobo pamoja na wanawake wengine waliofuatana ndio waliowaelezea mitume habari hizi. Lakini hawakuwasadiki hao wanawake, sababu maneno yao yalionekana kama upuzi. Hebu nikwambie, wakati Yesu Kristo aliweza kutiwa katika hiyo mikono ya watu wabaya na akauawa siku ya tatu. Nikisema siku ya tatu, ninasema ya kwamba siku ya leo, wengine najua ya kwamba wengine hawakumbuki siku ya leo ndio Yesu Kristo tunakumbuka alifufuka. Kwa hivyo wanafunzi wakati walienda kuwaelezea wanafunzi wale wengine, walisema ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba walikataa kuyasandiki haya maneno. Ni kama vile wengine hata wakati tulikuwa tunawahubiria hapo mbeleni, nakumbuka kama siku moja nikiwa katika madhabahu nilisema ya kwamba Mungu anakasirika tu kama wakati ule wa Musa, lakini anasuiriwa na damu ya Yesu Kristo. Si saa hii wengine wameona hiyo ghadhabu, si umeionja hiyo ghadhabu ya Mungu? Kwa hivyo ninakusihi usione haya maneno ya Mungu kama ni upuzi. Ukiwa nyumbani, tii vile unaambiwa, tii serikali na utii neno la Mungu. Kaa ukiwa unaomba, kaa ukiwa mtakatifu, kwa maana Mungu anataka utakatifu wa roho yako ndani, lakini hataki tu ukae ukiwa unanawa mikono. Hata kama unanawa mikono, nawa mikono na udumishe usafi, na hata udumishe usafi wa roho yako, kwa maana Yesu yuaja. May God bless you. Mkiwa nyumbani, Mungu ambariki. Nataka tu tuombe na wale ambao wangetaka kukubali Yesu Kristo kama muumba na mwokozi wa maisha yao. Ujue ya kwamba baada ya corona ni Yesu Kristo na ndiye tutadumu naye. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako na kuomba unisamee dhambi zangu, uwe pamoja nami, nisaidie niwe mabaki ya huu ugonjwa katika miaka hii, na nitadumu kwako, nitakaa nikiwa na utakatifu, na nimekuamini, niongoze na unilinde. Ondoa jina langu katika kitabu cha kifo, uniandike katika kitabu cha uzima, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Sema amen. Mungu akubariki na mtendee mema. Tuonane wakati ule Yesu Kristo atataka tuwe pamoja, na msipotee, msisahau kuomba. Ukiwa nyumbani, ita watoto wako muombe pamoja, na Mungu wetu ambariki. Bye. God bless you. Amen.